Okay, ni wakati mwingine tena ambako somo jingine. Naamini masomo ambayo tumejifunza kipindi cha nyuma yamekuwa baraka kwetu sana. Na siku ya leo tunaangalia somo la MUNGU KUKUCHAGULIA MWEZI WA MAISHA. Mungu kuhusika katika uchaguzi wa mwenzi wa maisha. Tunaendelea na mfululizo wa Mwanzo. Kwa siku ya leo tunaangalia kisa cha Isaka ambacho wengi wamekifahamu kutoka kitabu cha Mwanzo sura 24, ambavyo Mungu alimsaidia Isaka kupata mke ambaye ni Rebeka, na wengi wametaka kwamba na wao Mungu awatendee kama Isaka, lakini wengi huenda wameangukia mahali ambako sio sahihi, kwa maana ya hawakupata matokeo kama aliyopata Isaka, kwa maana hawakuona Mungu akitenda vitu kama hivyo. Lakini wapo wengine ambao wameona matokeo yanayokaribiana japo sio kama hivyo. Sasa siri iliyoko nyuma ya matokeo ya ushindi wa Isaka katika kutafuta mwenzi wa maisha iko wapi? Kwa hiyo tumfahamu Isaka ni nani. Tumeshafahamu historia ya kuzaliwa kwake, na kupitia historia ya kuzaliwa kwake tunaweza kujua angalau maisha ya Isaka yalikuwa ya namna gani. Kwanza, Isaka ni mtoto ambaye amezaliwa uzeeni kwa Ibrahimu. Kwa hiyo tunapata tabia ya kwanza ni mtoto wa uzeeni. Kuna aina ya malezi ambayo lazima atakuwa ameyapata tofauti na watoto wengine, kwa sababu upendo unakuwa mwingi, anatazamwa kwa jicho zaidi, hawako wengi. Kwa hiyo concentration ya wazazi iko kwa Isaka. Lakini kitu kingine tunakipata kwa Isaka ni kuwa ni mtoto kwa maana ya mrithi wa Mungu. Inamaanisha nini? Ya kuwa Mungu ameanza kwenye familia, na anapoanza kwenye familia purely, Mungu ameanza purely kwenye familia kwa Ibrahim. Huku wengine kwa Tera kulikuwa kuna mchanganyikeni kiasi fulani. Lakini inapokuja hapa kwa Ibrahimu, Ibrahimu ni yeye na Mungu wa mbinguni. Kwa Ibrahimu amejifunza mengi kuhusu historia, kuhusu kazi ya Mungu, kuhusu mapungufu ambayo yeye anatakiwa yasafishe kwenye maisha ili atembee na huyu Mungu na akatii maagizo yake na sheria zake, wakawa marafiki. Sasa anapokumbuka Ibrahimu anajua ninapoondoka huyu Mungu inabidi alithishwe kwenye familia, manake mtoto huyu Isaka inabidi amchukue huyu Mungu wangu. Kwa maana hiyo, kwa sababu anamfahamu Mungu, anajitahidi kumtengeneza Isaka kwenye maisha ambayo yatakubaliana na huyu Mungu. Kwa tangu Isaka akiwa mdogo amefundishwa maisha ambayo Mungu anayahitaji. Ndio maana ilipofika swala la kutolewa kafara Isaka hakukataa, kwa sababu tayari ameshafundishwa maisha ya kukubali chochote anachosema huyu Mungu. Sasa fikiria maisha ya staili hiyo, alafu tuingie kwenye jamii. Jamii, mtoto wa staili hii atakuwaje? Kwa sababu anahitaji kuishi na Mungu. Kwa maana hiyo sasa maisha yake lazima yatakuwa yana isolation na mabinti ya ile eneo, kwa sababu walikuwa ni wapagani wa Kanaani. Kwa maana hiyo lazima Ibrahimu alijitahidi kuhakikisha Isaka hajichanganyi. Utakuja kuangalia watoto mbele, watoto wake Esau na Yakobo. Tunamuona Esau alijichanganya mapema, yani mapema sana akatoa watoto mabinti wa hayo maeneo ya kipagani. Kwa hiyo amekuwa katika hayo mazingira. Sasa inafika kipindi ambako mstari wa kwanza tunasoma, ambako sasa tunafahamu hiki kisa vizuri sasa. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani, bali nenda hata nchi yangu na kwa jamaa yangu umtwalie mwanangu Isaka mke. Naona. Kwa tunaona Kitu ambacho anamwambia yule mtumishi wake ni kwa ajili ya kwenda kumtwalia Isaka mke katika nchi ya kwao kidogo, kwa sababu kuna historia na Mungu, kwa sababu ametoka mzee Tera alikuwa anamfahamu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo na wale watoto watatu ambao walikuwa wamezaliwa, japo mmoja alifariki, Haran, akabaki Nahor ambaye alikuwa baba yake na Rebeka. Sasa tunachokuja kuangalia ni alikuwa ni baba yake na Bethueli. Bethueli ndiye baba yake na Rebeka. Sasa tunachokuja kuangalia ni kitu kimoja. Huyu Isaka anachaguliwa mke, na kweli Ibrahimu alisema Mungu atamtuma malaika mbele zako atakuchagulia mke. Na yule mtumishi wa Mungu kianzia mstari wa 10 akamwomba Mungu, akasema, Bwana Mungu wangu Ibrahimu, nakuomba roho yangu ijalie heri leo, ukamfadhili bwana wangu. Na akaweka ishara kwamba binti basi iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema hunywe, nami nitawanywesha ngamia zako, basi huyu nawe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Sasa kuna mambo ambayo ni ya muhimu ambayo tunaweza kuyafahamu, na jambo lenyewe ni kuwa lengo. Kwa nini Mungu anahitaji kukuchagulia mwenzi wa maisha? Kulikuwa kuna haja ya Isaka kwa sababu yeye anakwenda kuwa mrithi, anahitaji kwanza, muda ni mfupi wa huyu mzee Eliezer anapokwenda kutafuta mke. Lakini kitu kingine, huyu mtoto ni mtoto wa pekee na Mungu anahitaji kurithishwa kupitia hapo. Katika purity, kinachotokea Mungu anahitajika kuingilia kwa sababu ya kusudi, ya kwamba Mungu anaingilia kwa sababu ya kusudi alilonalo, mzigo alionao. Kwa wengi wanakuwa wanatafuta ulinzi wa maisha kwamba nataka Mungu nitendee kama Isaka, lakini hana kusudi, hana mzigo. Mwenzi unayemtafuta unadhani kuna haja ya Mungu kutendea miujiza kwa sababu hauna purpose. Anakutafutia kwa ajili ya nini? Hauna purpose, anakutafutia kwa ajili ya nini? Kwa sababu upo, yani nataka mke ili maisha yaende. Hauna purpose kwenye huduma ya Mungu. Sio kwamba lazima uwe mchungaji whatever, no. Lakini kuna purpose ambayo unaweza kuwa nayo kwamba nina purpose ya kitu fulani, lakini wewe huna purpose. Kwa hiyo sasa Isaka, leo tunachokuja kuona ni kuwa ilikuwa ni kusudi. Tutakuja kumwangalia Rebeka, alikuwa na tabia fulani hivi amazing. Tukianza kwenye vigezo kwanza. Vigezo vya mzee Eliezer alivyoweka ni vya uchapakazi, ni sawa na kweli vikakubali at the same time. Vikakubali muda huo, yaani hajamaliza kuomba, binti ile anakuja na anapomwambia anafanya kitu kile kile kwa sababu ya uongozi wa Roho Mtakatifu na huduma ya malaika inapoonekana. Lakini Mungu alichokuja kumchagulia Isaka alikuwa ni Rebeka ambaye alikuwa ni the best kwa sababu alikuwa na akili na alikuwa na tabia. Linachokuja kutokea ni kuwa kulikuwa kuna kusudi na tabia. Rebeka anakuja kuwa na tabia ya uchapakazi, lakini kuna tabia nyingine inakuja kuonekana ni ya risk taking. Risk taking, kubali kufanya hiyo kazi ambayo ni kubwa, yuko tayari. Lakini hata tukija kuangalia maisha yake ya mbele, tunachokuja kukutana nacho ni kuwa inafika muda ambapo Yakobo anahitaji kuiba urithi, na kweli wanafanikiwa kwa sababu ya risk taking ya Rebeka anapokuja kumwambia Yakobo ya kuwa laana yako na iwe kwangu, pale ambako Yakobo alianza kuwa na hofu, inakuwaje mzee akija kugundua ya kuwa nina mlaghai? Akamwambia basi laana yako na nipate mimi. Risk taking kwa sababu alitaka mtoto wake apate uwe urithi ambao anajua kabisa Mungu alishaahidi. Lakini sasa inakuwaje mzee anataka kupindua meza? Unaona? Kwa hiyo tunakuja kuangalia alikuwa na vitu vingi vya tofauti, lakini hivyo vitu vilikuja kuingia ndani ya Yakobo kwa asilimia kubwa. Vitu ambavyo vilikuwa ndani ya Rebeka kwanza ni akili. Rebeka alikuwa na akili na alikuja kuzirithi Yakobo. Lakini pia kitu kingine ni Ni risk taking. Tunamwona Yakobo ana take risk. Ana take risk anapotafuta kwanza hiyo anapotafuta uzaliwa wa kwanza, japo ni kwa njia ya wizi, lakini tunakuja kuona risk taking kwenye kazi anapofanya, risk taking anaporudi. Kuna risk taking ni ile kuhitaji matokeo makubwa bila na kuwa tayari kwa hatari. Sasa Kiswahili ni kama kuchukua hatari, riski. Yaani unatamani kufika mahali fulani lakini kuna vikwazo vingi, unasema niko tayari kupoteza. Yap, niko tayari kukabiliana na changamoto zitakazotokea. Kwa tunachokuja kugundua ni kuwa Mungu anaweza kukuchagulia mwenzi wa maisha. But kuwe kuna sababu ya kufanya hivyo na wewe hauna uwezo wa kufanya hivyo kulingana na kusudi ulilonalo. Lakini wengi unakuta uko katika mazingira ambayo watu wapo, huna haraka to that extent, unajua kusudi lako, umepewa akili. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Yaani umeshapewa resources zote. Bora uchague, uweke tabia, ufanye nini, Mungu akuongoze kutafuta. Ikiwa utapata mmoja na A, B, C, Z, lakini na nyingine usizojua, basi hapo Mungu pati yake inakuja kuambia okay, unataka huyu umedhani amekamilika, ana hiki na hiki, lakini anakudanganya. Mngeweza akawa anakwenda kanisani na hivi na hivi na hivi, ukasema Yesu anafaa, lakini ikawa sivyo. Then unamhitaji Mungu, uongozi wa Mungu pale unahitajika. Mungu ana play part bado, lakini not to that extent like that, ya kwamba ninaweka ishara atakayefanya hivi. Wapo wanaopata hiyo neema na wako na kusudi na wako very close to God na wako na changamoto nyingi kiasi kwamba wameshindwa kuchagua. Yaani Mungu amewaingilia kuwasaidia kwa sababu wako genuine na kwa sababu wako wazi na kila ambacho kinawakabili na msingi walionao na kusudi walionalo. Kwa hiyo wanaambia Mungu, tazama, umeniita kuwa mtu fulani, lakini kumbuka hii huduma nikioana au nikiungana na mtu tofauti, huduma yako itaathirika. Tafadhali naomba unisaidie. Kwa Mungu anaweza kumpatia hekima ambayo majibu yake hayatatofautiana na lile kusudi la Mungu, kwa maana ya kuwa Mungu atamuongoza kwenye namna ambayo atajua kabisa hapa 100% ni Mungu. Lakini kuna mwingine basi kulingana na mazingira na Roho Mtakatifu anaweka ishara ambayo haiwezi kuwa compromised. Najua kuna vitu vingine unatengeneza ni vyako, yaani ni kama kubatisha, kama kamari. No, anaweka kitu ambacho anajua hakiwezekani kufanyika isipokuwa Mungu. Yaani hakiwezekani. Kuna mmoja tuliyewahi kupewa kisa. Kuna ambao wanakwenda kwenye maombi milimani, anaomba na anapata ishara kutoka juu mbinguni ambayo sasa hiyo ni haiwezi kuwa compromised. Sasa inategemea na uwezo wako na ukaribu wako na Mungu. Lakini bado still kuna hiyo opportunity. Mimi naamini bado kuna opportunity kwa hiyo kwa watu ambao wako karibu na Mungu na wako na circumstances ambazo kwa kweli na purpose walionayo, kusudi la special walionalo kwa Mungu, inawezekana Mungu akutendea. Lakini umepewa akili, muombe Mungu akuongoze ufanikiwe, si ndio? Circumstances zinaweza kumfanya mtu akafanya hivyo, lakini wewe unayesikia una opportunities, una mabinti wako wengi sana, kusudi lako unalielewa na unaweza kuona kabisa wapo 15 ambao wanaweza, wako 10, wako watatu wanaweza kaana na kusudi langu. Hauna haja ya kumwambia Mungu kati ya hawa nichagulie. Hapana. Yaani sign sio kati ya hawa nichagulie yupi. Hapo unaingia kwenye wakati mgumu sana. Unamuingiza Mungu mahali ambako huenda usipate jibu kabisa. Lakini wale waliokuwa ishara wa kumwekea Mungu kati ya hawa, waliomba ishara za mbinguni wapatikane. Mwenye hizi au litokee jambo fulani nitajua ndo fulani, ndo yani ndo mke. So it's not a sign like wako watano, Mungu kati ya watano muona kama anafaa, kati ya huyu ni yupi?
No, hapana. Hapo sasa unahitaji hekima, unahitaji kufunuliwa, kujua tabia ya mtu, kujua asili ya mtu, kujua Roho Mtakatifu anavyoongoza, amani ya Kristo ndani yako, akili Mungu aliyokupatia, then unabahatika, unapata kile ambacho Mungu anataraji upate. Lakini ikiwa tofauti na hivyo, bado inabidi uendelee kumwomba Mungu kwa neema, atakusaidia kwa sababu ya kusudi. Yaani hatuungani au usiungane na mtu just for leisure, ya kwamba sisi ni mke wangu just no. Ndio maana unahitajika kujua kwanza kusudi lako, then utafute ambaye anaambatana na kusudi lako. Ukipata tofauti na kusudi lako, ongea na Mungu. Ongea na Mungu mpaka uelewe hii mambo inakaaje. So Mungu yupo na anasikia, anajibu. Kwa hiyo tunamuona Isaka alipata neema. Sasa bado neema inaweza kupatikana hiyo, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo tunaona safari ya Mungu anayopiga kutoka kitabu cha Mwanzo. Leo tulikuwa tunajifunza Mungu kuhusu kumchagulia mwenzi wa maisha. Asante, nikutakie siku njema. Kumbuka ukiwa na swali utaandika kwenye comment au na mengineyo. Basi Mungu akubariki sana. Amen.